Masingo mother sisi tumejaa hapa tele. Hawezi kujiendesha mwenyewe bila mtu fulani. Na maisha yetu yanaenda, siteteleki kwa chochote. Na ndio maana nikaja hapa nikakwambia. Yaani king'ang'a kwa mimi ninavyojua mtu king'ang'a anajua bila ya huyu sitoboi. Kwa hiyo sitaki ung'ang'anie mtu. Unajua kuna watu wengine mpaka wanakufa kwenye mahusiano.
Mtazamaji, tupo na Madam Rayah. Madam bwana anatuambia vitu vingi sana hasa kuhusiana na kizazi hiki na usumbufu wa mapenzi. Mimi bwana leo nina swali moja hasa kuhusiana na watoto wa kike. Kuna issue ya mtu kuitwa king'ang'anizi, king'ang'a. Bwana utakiwi wewe unataka tu. Utakiwi unataka tu. Tuanzie hapo. Kwanza wewe inakuwaje kwaje mtu anaanza kuwa king'ang'a? Umewahi kuwa king'ang'a sehemu? King'ang'anizi.
Yaani wewe king'anizi. Ah, mwenzangu king'anizi.
Umeambiwa bwana sasa hivi sasa ameishi ukasema hamna.
Mimi sijawahi mwenzangu kung'ang'ania mtu.
Wewe huwa unafanyaje pale unapoambiwa hutakiwi?
Sasa mtu kashakwambia hivyo, si inabidi uache. Yaani mtu kishakwambia sikutaki ujue. Ila mimi sijawahi kuambia sitakiwi.
Hivi kuna uwezekano wa watu kuachana bila kuambizana kwamba tumeachana? Yaani ghafla tu wao wanajua kwamba wameachana, lakini wao kama wao hawajatamkiana kwamba mimi nimekuacha, mimi nimekuacha.
Sana, tena uwezekano huu upo sana.
Inatokeaje hiyo?
Yaani si basi kumwona mtu aeleweke unaanza kumnanii, mara kwenye message ujibu. Akikupigia upokei. Ujue pale ni station ya kuachana. Ila nyinyi wote tunasema kabisa tumeachana mtu fulani ila hatujaambiana, ila mliachana.
Kwamba mtu ukiona unapiga meseji, unatuma meseji hazijibiwi, simu hazipokelewi, jua kuna dalili fulani ya kuachana achana hapo.
Yaani wewe ujijue tu kwa kweli, usisubiri mpaka uambiwe. Pale ukiona kwenye kama wiki hivi, yani chukulie kama wiki. Ukituma message kimya yule mtu ukimtumia message. Saa nyingine unasalia unaenda kutafuta hata simu unambipu hivi, akisikia sauti yako mtu mwingine anakata.
Anakata. Akwambia nipo busy na kazi.
Au anakuambia, nitakupigia kwenye simu yako. Ndani ya wiki nzima nikiwa ukimtafuta, hapo ndugu yangu inabidi tu ujiongeze. Ujue tu hapa mimi.
Je, kama mwenzako amepata tatizo?
Tatizo ungepata lakini ukupigia mbona kwenye simu nyingine unapokea? Alafu unaniambia nitakutafuta baadaye.
Aha, yani kumbe muda wa kupokea simu nyingine anao.
Anapokea vizuri, yani ukimpigia kwenye simu nyingine hivi au ukimbipa anakupigia. Unashangaa, unapokea. Halo, akisikia sauti yako. Nani mwenzangu? Mimi mtu fulani. Subiri nitakupigia baadaye, kuna kitu nafanya hapa. Unajua hiyo ndo huyo hakutaki. Kwa hiyo inabidi mapema ujitoe kwa mtu kama huyo.
Sasa unakuta unampenda, unafanyaje?
Sijui, lakini kusema kwamba sasa hivi mapenzi mimi siyajui kama yapo. Ila sijui kwa watu wengine. Wote mwanganaje mtu wa kufanya kama kitu kama hicho? Yaani ukifikia station hiyo ujue hakupendi. Wewe utabidi tu unabaki tu kuumia. Sasa wa nini? Yaani mtu kama huyo kwa kweli kwa mimi siwezi kumng'ang'ania.
Nini hasa kinachosababishaga mtu awe king'ang'anizi? Sehemu mpenzi limekufa lakini anakuwa king'ang'anizi. Unafikiri hasa kwa wadada nini kinawasababishaga wao waendelee kung'ang'ania walipoachwa?
Kwa mimi mwenzangu ninachofikiria sijui anakuwa gani? Wanakuwa sio hawajapata wapenzi wa kumzidi yule.
Okay.
Au wanakuwa labda hawana ile mimi kwa sasa hivi bora nikae tu nitulie, nitafute mtu mwingine. Unajua hata kama hujampata mpenzi ukiona sehemu hutakiwi, inabidi ukae kwanza utulie. Mwanamke inabidi kwanza ujitulize na mwanamke ujue thamani yako kwa mwanaume.
Okay.
Hasa mimi naona asilimia nyingi yani sijajua sio anakuaga yani uelekeo wa maisha pale ndio anakuwa nikashajekea kwa yule mtu ndo kila kitu.
Okay.
Yaani mimi naona asilimia nyingi kwa wanawake anakuwa amejikea kwa yule mtu, mimi yani siwezi bila ya yule. Sasa hicho ni kitu kibaya sana ukiwekea siwezi bila ya yule. Unajikuta baadaye sasa unakuja kuteseka ndani kwa ndani. Ya nini kuja kupata magonjwa ya moyo?
Okay.
Yaani mimi naona ni
Au labda mtu anaweza kaona kwa sababu tumeshazaa sasa nikisema tena nimwache huyu mtu mwenyewe ndio hivyo. Itabidi ung'ang'anie hivyo hivyo kibishi.
watakufa. Masingo mother sisi tumejaa hapa tele na maisha yetu yanaenda, siteteleki kwa chochote. Ndugu yangu mtu ukijekea vile unakuja kufa hivi unajiona. Yaani kwa mimi ninavyoona wasiteteleke kwa sababu eti mimi ni single mother, oh nitazaa na mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume. Hamna. Mtoto kwanza ni baraka kwa mimi ninavyoona. Usijeketi yo mimi basi ni mtu fulani kwa huyu mtu nishazaa naye ndio anamlea mwanangu. Amna, nusura yako kwa Mungu ipo. Yaani usijekea hatua ya kung'ang'ania kitu kiasi kwamba yule mtu unajua kwanza kwenye mapenzi mwanaume au mwanamke ukimpenda sana anajua.
Okay.
Na akijua ndo anakuumiza, kila siku anakupa matukio. Kwa mimi ninavyojua kila siku utapata matukio mapya. Sasa sio maisha ili wewe upate matukio mapya kila siku.
Au labda uking'ang'a unaweza kuwa unasababishwa na mtu labda unakuta ana yule mtu mwenyewe anayemng'ang'ania kidogo anamjali, anamtuza, anamzingatiaga akiwa na Vitu fulani anamzingatia, akiwa na pesa anamzingatia. Sasa anaona akienda huko kwingine.
Na ndio maana nikaja hapa nikakwambia. Yaani king'ang'a kwa mimi ninavyojua mtu king'ang'a anajua bila ya huyu sitoboi. Yaani bila ya huyu maisha yangu hayaendi. Bila mwanaume huyu kitu changu fulani hakiendi. Ndio maana king'ang'a kwa mimi ninavyojua. Hawa ving'ang'anizi hawa wanakuwa wanamuona kama kila kitu mimi nishaishiwa. Yaani maisha yangu mimi hayaendi bila mtu fulani. Na kati hayo sio maisha. Ndio kuwaga watu wengi wanakuja kujitengenezea baadaye magonjwa. Baadaye akili mtu muda wote unakuwa akili imedata. Unajua mtu akiwa king'ang'a hata akili yake inakuwa imedata kwa mtu fulani.
Okay.
Hawezi kujiendesha mwenyewe bila mtu fulani. Saa ingine mimi nataka nifanye kitu hivi au kuna kitu fulani nataka nifanye hivi mpaka ule mtu fulani aje aniingilie katikati yani. Haongee, aniambie hivi, aniambie hivi. Sasa sio maisha.
Okay. Kuna jambo moja huwa linaonekana kwamba kuna mtu mwingine anakuwa king'ang'a, yeye anaamua kwamba leo niwe king'ang'a au kesho niendelee kuwa king'ang'a kwa sababu labda nilikaa muda mrefu sana nikiwa sina mtu. Sasa labda nikitoka tena hapa naweza nisipate mtu kabisa. Hicho kitu labda ndio kinawatesa zaidi.
Wengine wanakuwa hivyo, mtu mwingine anajua saa ingine kaaso huko kapitia mambo ambayo magumu kwenye mahusiano. Kaja kampata mtoto wa mtu kamdatisha kwa siku mbili tatu. Unajua mtu wengine bwana anadatisha watu. Sasa mtu kasha
Datisha ndio kufanya nini?
we naye kwanza mtu mzima mambo kudata unayajua.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mtu kashamdatisha, kashampa mapenzi yale yenyewe. Mtu anajikuta hapa ndo nimefika sasa, kama paradiso ndo nimefika. Sasa akiwa ametoka ushaona pale kafika, anajikuta maskini mdada wa watu, hajiwezi tena.
Ameachana na makando kando yote.
Yaani unakuta mtu mwingine hata akimfumania mtu anaona tu kawaida, maisha yanaendelea.
Hata ukifumania message huyo alikuwa anatakiwa alipiwe kodi ya kulipa, lakini ndio hivyo.
Anaona tu kawaida.
Unasikia kuna mdada huko katoa mimba yake ya mpenzi wako, basi unang'ang'ania.
Unajiona tu basi huyu mpenzi wangu. Mwingine anapigwa, mwingine anavimbishwa hadi mimacho. Yaani sura haieleweki, lakini anajiona bado maisha yanaendelea, huyu ndo mwanaume wangu. Yaani kwa mimi kusema kweli, ving'ang'a mimi huwaga wananiuzigi sana.
Okay.
Kwa sababu ni maisha gani? Maisha ni haya haya na Mungu, yani kitu chochote hatujui kwenye dunia hii. Kila tunachokifanya Mungu ndo kakipanga.
Okay.
Kwa hiyo sitaki ung'ang'anie mtu. Unajua kuna watu wengine mpaka wanakufa kwenye mahusiano.
Ndio.
Yaani anamng'ang'ania mtu mpaka hujakufa. Mwingine sio kufa mpaka kupigwa, mwingine utakuta kapata ugonjwa tu.
Okay.
Moyo sijui umetanuka. Magonjwa mengine haya leo tunatakia mambo haya. Mawazo yakiwa mengi, muda wote unasononeka tu. Magonjwa unakuta mtu mwingine, kwani ile gonjwa lilitokea kwa sababu gani yule mtu kapata magonjwa fulani? Kumbe ni haya mambo ya kung'ang'aniana.
Mikopo inaweza ikawa sababu hii mikopo ya kina mama siku hizi ya wasichana inaweza ikawa nayo inachangia mtu ang'ang'anie sana sehemu fulani.
Hizo hivyo hivyo hasa. Hasa inaweza ikachangia ndugu yangu.
Kivipi sasa?
Unakuta mama wengine au wasichana wengine wamekopa hasa. Hela ya hasa alikuwa anapata kwa mshikaji. Mwisho wa siku yule mshikaji sasa ndo alikuwa amzingatia kwenye hasa. Sijui umeelewa? Sasa ndio yule mshikaji amzingatia kwenye hasa, akija ile kamfanyia kosa hivi, kamfanyia hichi. Yeye hewala kwa sababu mradi apate hela hasa Ijumaa.
Anacheza mchezo.
Bora hata mchezo kuliko hasa. Ogopa sana. Ogopa sana mambo ya hasa haya.
Kwani hiyo ikoje hiyo unasema hasa hiyo ikoje?
Hiyo ndugu yangu umwa ulipe. Yaani asa ukifa ndio umesamehewa.
Hiyo unaomba lipa hela ya watu.
Umeumwa upo hospitali kwenye madripu, kesho ila watu mezani. Hey, wewe hujui hasa wewe. Sasa mimi naijua ndugu yangu, sijawahi kuikopa ila naijua.
Ukifa umepona.
Hey, ukifa udaiwi, tena udaiwi kabisa ukifa. Na hata kama umekopa kama mara ngapi, nasikia kuna riba zao huko wanaziweka, wanakuletea, wanaleta pale kwenye familia yenu.
Ila ukiwa mzima.
Na wewe. Hata kama saizi umepata ajali hapa ya pikipiki, umepelekwa nani amana, ni si ni mzima? Mdhamini wako atakiwa alipe.
Ijumaa.
Ijumaa, yani hela pale ti au ndugu yako yote, yani lazima walipe. Sasa mimi naona
Ana mtu anaona kuliko niachane na huku nadaiwa huku.
mimi naona mara nyingi sana na zile pia mawazo mtu anamfikia. Saa nyingine mtu kakopa mkopo si milioni 1 si milioni ngapi. Saa nyingine kila wiki atakiwa alipe 50,000 alafu 40 na unaipatia wapi? Na saa nyingine yule ndo alikopa yule bwana ndo alikuwa kila kitu kwako. Ukienda pale ukililia na kwamba kila wiki usijali hela mimi nakulipia. Ndio inabidi sasa mtu awe king'ang'a.
Okay.
Utakuta anapigwa mtu kama ndo anakaa na bwana, bwana anampiga. Anampiga bwana anampiga Jumatatu. Yaani Jumatatu kapigwa na bwana, Jumanne arudi nyumbani, Jumatano yupo pale kwa bwana.
Okay.
Hivi mtu kukupiga matukio ni inaweza kuwa inamaanisha kwamba huyo mtu amekuchoka sasa nataka mwachane. Labda leo umemfumania na huyu, kesho mara kafanya hivi, mara kuna mara nyingine makofi. Inaweza kuwa ni dalili kwamba huyu mtu sasa amekuchoka.
Yaani hizo ni dalili nazo mojawapo. Kwa sababu mtu ambaye hajakuchoka anataka muendeleze maisha, japo tu mnaishi, hawezi kufanya matukio kupitiliza. Anaweza labda kwa mwezi akakufanya tukio moja.
Akachepuka mara moja angalau.
Ehe, akakufanya tu labda umekuta ehe, labda umemfumania.
Au kwa mwezi umemfumania mara mbili tu. Sasa mtu unamfumania mara tatu.
Sasa kwa mwezi mara mbili si ndio matukio yenyewe wewe naye? Labda kwa mwaka akakupiga tukio hili.
Au umfumanie mara moja.
Au miezi 6 akakupiga tukio hili.
Umemfumania mara moja.
Labda umemfumania au bwana tukio fulani, labda anaongea na mtu kwenye simu anakwambia bwana mimi nimeondoka, kaondoka kalala ndani ya siku 2 nje, karudi. Ile ni tukio, lipo hilo kwenye tukio kwenye mahusiano. Karudi ndani ya siku 2, unaongea naye pale na kubembeleza, ameishi. Napumzika kidogo.
Angalau.
Angalau hata kwenye miezi 6 akakufanya tukio hilo au mwaka mara 2 kakufanyia.
Inatakiwa kumbe mwanaume angalau kidogo, lakini naye awe anaonyesha hivyo kwamba mara moja moja hayo mambo yanatokea.
Hayo matukio kwa na mtu ufurahii. Kwa kufurahia mtu ufurahii, na sisemi kwa mwanaume aonyeshe. Ila ukisema ni mwanaume wa kufanyia tukio, labda kwa mwaka mara moja mara mbili, kweli hilo ni tukio la kawaida.
Hapo unasamehe.
Sasa kuna mwanaume mwingine anafululiza titi, unajua kabisa huyu kanichoka, lakini mtu bado unamng'ang'ania. Sasa ni wa nini? Mwingine leo umemfumania na Ashura. Umepita njiani umefumania na Ashura, sasa ingine wamekumbatiana wanafanya mambo yao pale pale, yani mara mabuswana nini, umemfumania na Ashura hapo.
Okay.
Kesho nakaa leo, kesho yake unaenda kwa Farida unaambiwa kuna mtu kafumaniwa ndani kwa Farida, mume wako. Mara mbili hiyo ndani ya wiki. Unakaa wiki ijayo tena mume anarudi kupu kupu na taulo, katoka wapi guest? Sasa hayo matukio kweli unamng'ang'ania mtu jamani?
Sasa namsamehe, wanaume ni viumbe dhaifu.
Kashakuja na ile taulo sasa. Ndio unaweza kumwambia mwanaume wangu kipigo. Unatoka pale umevimba. Umevimba tena unarudi nyumbani.
Ndio wapiga nao ndio wapenda nao.
Ah, sio kweli. Yaani mimi ndo siwezi maisha hayo.
Hiyo wapiga nao wapenda nao ina maana wazee wetu walitudanganya au nyinyi mmekuja kupinga.
Oh, kupigana kupo, sio kupigana huko. Yaani hii unajua Watanzania tukisemaga tena kupiga mwanamke anapigwa mwanamke sio kupigana sio nani? Sio kupigana hivyo jamani.
Kupigana vipi sasa?
Kupigana kupo aina nyingi, sio mpige mangumi mwenzako kupo kupo karudi nyumbani, nimepigwa.
Ah, sio ngumi.
Sio. Walikuwa wanasema mwanamke anapigwa upande wa kanga. Ah, mwanamke wako unakuja unampiga. Ah, umenikosea. Yaani kumpiga upande wa kanga, unaweza ukampiga tu mwanamke wako kwa mahaba. Sijui umeelewa.
We, sasa atanicheka.
Atakucheka kwa kipi? Au umetoka hapo umetoka na nini umekuja surprise yani. Maana kumpiga mwanamke. Kama mwanamke wako mmefokeana ndani. Ah, mwanamke akakasirika, leo unakuja na kifurushi. Mke wangu nisamee. Ile ndio maana ya kupiga. Lakini sisi oh, leo lazima mwanamume wangu anipige domo hili hili, jicho hili. Sasa ile ni king'ang'a.
Amani. Sawa. Kuna hii hapa nayo watu wanazungumzia kwamba wewe umepata mpenzi, yule mpenzi umetambulisha kwa watu na watu wale washikaji zako, marafiki zako hakika wanakusifia. Ah, hapo bwana umepata bwana. Na ukiangalia kweli labda mtaani kwenu yeye ndio superstar pale. Na wewe umekubali, umelizika na hali yake hivyo yani. Marafiki zako akisema huyu bwana umepata, mpaka wanakuonea wivu. Unaweza kukubali kumwacha bwana wa namna hiyo hata kama akisema anakupiga matukio?
Mimi mwenzangu namuacha. Ila kwa walio wengi hawawezi. Yaani kwa walio wengi unajua mtu anaweza ndo kampata kama hivyo unasema bwana mtaani yani ndo superstar au bwana mtaani ndo mwenye hela. Anaweza kukusanya marafiki zako wote akaanza kuwanywesha pale nini. Ogopa sana mabwana vile anatembea na wale wale. Sasa ndo matukio yanayokuja, anapotembea na wale wale.
Usimwache shemu.
Afu eti rafiki yako ashatembea naye afu unajikuta, hey, ila mwanaume wako mstaarabu, mwanaume wako anagombana hapa mtaani wote wanamjua yeye. Sasa ule unaitwa yani ule ni uking'ang'a na ujinga pia. Kwa sababu mwanaume kama yule anakupiga matukio mule mule.
We.
Hii yani umekaa naye mwanaume anakuja anamwaga bia hapo. Mmekaa mibia imemwagwa. Mwanaume yule rafiki yako akisema tu mimi nina njaa, chukua 5,000 kanunue chakula, chukua 10,000 kanunue chakula. Sasa yule ni mwanaume, rafiki zako wanakusifia, au kuna mtu mwingine unajifikia, mume wangu mimi jamani ana hela anafanya watu. Kumbe mule ndani uishi kwa raha. Kipigo chako wewe. Yaani anakufanyia, unajua mwanaume mwingine ana sifa nje ila ndani ndio unapata karaha. Sasa ile pale unakuwa ni ujinga, yani unataka ile sifa ya nje ndio ikufanye wewe yani ung'ang'anie kwa mwanaume.
Sasa wenzako wanakusifia.
So maisha huyo ni king'ang'anizi, au utakuta mtu mwingine ndo kaolewa sasa. Saa nyingine aliaso kaja kuolewa. Kumbe yule mwanaume aliyomuoa visa atakapoenda kumfanyia kule nyumbani kwake vikubwa, ila anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu nimeolewa saa nyingine na miaka 40.
Au 35 nimeasu sana nyumbani, niko sijawahi kuishi na bwana. Kwa hiyo anaogopa kurudi nyumbani imradi tu avumilie ile maisha ya kuteseka. Yale sio maisha.
Okay.
Yaani wale sasa ndio ving'ang'anizi wengine. Na huwezi kung'ang'ania mtoto wa mtu. Wa nini mng'ang'anie? Na mama yake na maisha yake. Yaani kwa mimi kusema kweli, au ving'ang'anizi nisiwapendi, na mimi kumng'ang'ania mtu pia siwezi.
Okay.
Hey.
Hali ya nyumbani inaweza ikawa ni sababu ya mtu kuwa king'ang'anizi labda. Vile unaona mtu katokea maisha fulani kiugumu ugumu, unajua mmekula kidogo siku hiyo, mkisema mnajichana sana, mmekula miguu ya kuku kidogo na viutumbo kwa mbali na kachumbari yenu ile ya maji maji mengi na ndimu, basi siku zingine kama kawaida mchunga. Inaweza ikawa sababu sasa umeenda sehemu kule unakula, ukiangalia manyama unakula, ukiangalia ukitaka hivi vimarage marage kunde unakula, ukitaka labda viazi fulani chemsha na manyanya unakula. Inaweza ikawa sababu hiyo kwamba sasa nitarudi nyumbani naenda kwa zaidi. Ukiangalia yule bwana unakuta labda familia huwa anatuza, lakini matokeo kama kawa.
Hiyo nayo inakuwa sababu tena kubwa tu. Unakuta mtu mwingine umetoka pale ndio umeenda kwenye maisha hayo ya hivyo. Wengi mimi naona watu unakuta mtu anang'ang'ania ili mradi maisha yake yaende, ili asidharaulike nyumbani. Yaani mimi naona pia inakuwaga ni nani kubwa tu sana ya watu kuwa ving'ang'anizi. Sababu mtu ukifikiria nyumbani ndio kama vile unasema laka moja mtu anakula mpaka mfano kama baba au kaka akatafute hela ndio atoe mfano 5,000, 3,000. Saa nyingine mpo familia watu hata 20, 10. Unadhani ile ni laka moja tu ndio mnakula. Kweli ile pia inafanya ni ving'ang'anizi, lakini pia usiwe king'ang'anizi wa kuja kujiumiza kwa sababu mimi ning'ang'anie ile sehemu eti kwa sababu kwetu nilikuwa nakula laka moja. Bora ukakae kwenye laka moja kukaa kwenye mateso. Kwa mimi ninavyoona. Maana yale ni mateso. Yaani asikwambie mtu, bora amani ya moyo umekaa sehemu ambapo yani watu wamejaa tele, yani mnakaa mnacheka, kuliko kusema nakula saizi nyama, nakula makuku yangu, afu ukienda ndani wewe ni kilio mwanzo mwisho. Sasa ile sio amani, bali unajitafutia matatizo ya moyo. Kwa mimi kusema kweli, hiyo unaosema wewe ni hatua kweli ya kuwa ving'ang'anizi watu kupitia maisha. Lakini pia kwa mimi ninavyoona watu, jamani, msiwe ving'ang'anizi kiasi hicho kuja kutafutia matatizo baadaye. Watu mnakuja kufa ndani. Yaani mimi naona mtu usiwe king'ang'anizi kwa sababu wewe ni tegemezi la watu, japo wale hawana kitu, lakini pia wanajua tuna mtu.
Ndio.
Kesho unavyoondoka unadhani wale watu wanajisikiaje? Ni lazima wanaumia kwenye moyo wao. Kwa mimi jamani, ving'ang'anizi siwapendi watu wanang'ang'ania hivyo kisa maisha. Kweli watu wapo kwenye maisha. Mtu mwingine anapenda sifa. Anang'ang'ania sifa fulani hivi. Kwamba huyu mwanaume nilivyokuwa naye na sifa na huyu mwanaume. Au mwanaume nikitembea naye, unajua mtu mwingine anaweza kung'ang'ania mwanaume ampe hata hela.
Okay.
Wapo mng'ang'anizi hao. Anataka yule mwanaume, unajua kuna mwanaume, mwanamke mwingine anapenda mwanaume mzuri, yani atembee naye kila mtu anamshangaa. Wapo wengi wanawake wa hivyo.
Okay. Okay.
Anataka akitembea naye hivi ameshikana. Yaani kila mtu mtaani anaona, hey, yule jamani kapata kweli mwanaume. Sasa ile sio maisha. Unamng'ang'ania mwanaume, afu unajua kwa sababu mwanaume unamng'ang'ania ndio masharobaro, mia ampi. Lakini amng'ang'anie tu nionekane.
Anatembea na wanawake huko na kipondo unapata.
Tena mwingine saingia na mabwana wengine, anachukua ile hela anaenda kumuonga yule yule. Yaani wanaenda sehemu wamekaa hivi wametulia.
Okay.
Kumbe ile hela anatoa yule mwanamke, kama ni ya kula ya nini anatoa mwanamke.
Unamaanisha kwamba kuna mwanamke anaweza akawa ni king'ang'anizi kwa mwanaume fulani, lakini wakati huo huo tena ni mchepukaji, kwamba na tayari tena na mabwana nao.
Mbona wapo wengi tu hao?
Anang'ang'ania kuwa na mabwana wengine, sio kwamba hana bwana.
Wapo. Tena saingia na mabwana zaidi ya mabwana.
Okay.
Lakini anang'ang'ania pale kwa sababu ya sifa fulani hivi. Marafiki zangu wajue kwamba mimi na bwana fulani. Tena mwingine hadi anamvalisha hadi nguo. Unajua watu wanaposema kwamba oh vinyasti, sijui wamama wanafanya vinyasti sasa hivi hadi wanawake hao watoto wadogo hao 2000 hao pia wanafanya wanaume zao vinyasti.
Wasichana. We.
Tena wengi asikwambie mtu. Mtu ana bahati nzuri ya kupata mwanaume wa maana, anataka hata muoe maisha yake yaendelee, lakini anasema we sio kweli. Yule anaenda kuchuna kule kapata laki yake, akija anamkatia kwanza 50,000 baba ya mavazi.
Okay.
Na nyingine hiyo baba tunataka kutanua sasa leo kama klabu kama wapi, ili mradi tu aonekane na mwanaume mzuri. Hamng'ang'anie yule mwanaume ambaye hampi hata shilingi 100. Wapo wengi sana.
Nataka mwanaume mwenye muonekano.
Watoto wa sasa hivi wanataka wanaume wenye muonekano, akijitupia hivi mtandaoni, mtu mwanaume wako jamani, hivi na hivi nawapenda nyinyi, watu nyinyi nawapenda.
Bwana yake mzuri.
Kumbe wale hamwajui, yule anapata shida yule.
Ila ndo atafanyaje, anamng'ang'ania kwa sababu ya sifa. Yaani ving'ang'a kama hao wapo kibao. Au wenye sifa?
Ana mabwana nje lakini king'ang'a.
Wapo mbona ving'ang'a? Ndio wanaenda kutafuta masponsa sasa nje.
Okay.
Mbaba watu huko nje kakaa na tambi lake anamuonga laki 200, kumbe anaye king'ang'a wake kule. Ndio anaenda kumhudumia.
Anaenda kuonga king'asti.
Wapo wengi ndugu yangu. Yaani usikae hata siku moja ukasema eti hawa ving'ang'a wote ni wang'ang'ania tu hela, hela za asa, au wengine wanang'ang'ania tu maisha duni. Hamna. Hata hawa ving'ang'a hawa ambao wanao wa mabwana afu wanang'ang'ania sifa. Niwe na bwana fulani hivi, bwana mzuri nikitembea naye mtaani, yani sifa.
Mtaani.
Ni wengi sana.
Tembea amevaa mkanda fulani hivi afu anadundika.
Asa ule mkanda kumbe kamnunulia yeye. Yaani leo mkanda kamnunulia yeye.
Nasikia kuna watu wananunua mpaka zawadi wanajipa wenyewe. Ananunua zawadi afu anasema bwanangu ameniletea.
Zawadi mbali, yani watu ving'ang'a mpaka wanajitolea mahali.
We.
Ndugu yangu upo dunia ngapi wewe?
Ajitolea mahali kivipi sasa? Hiyo inakuwaje kuwaje? Hebu tupe kidogo hapo madam.
Inakuja kuja mahali? Si nataka niolewe. Bwana namtaka.
Ndio.
Bwana yule namtaka kazi hana mjini.
Au anayo lakini anazuga kwamba bwana mimi sina mali ya kulipa.
Wapo mbona watu wengi wa hivyo, mtu anazuga. Mimi nimehangaika hangaika mizunguko wangu hela sina. Kumbe hela anampa mwenzako. Ndio maana naambiwa kwenye ile nyimbo iliimbwa ile. Unayempenda kampenda mwingine, na mwingine kampenda mwingine.
Na mwingine.
Ndio maisha ya mapenzi.
Sasa hapo inakuwaje?
Wewe ndio ushampenda tena ushamzimikia. Mimi tena itabidi sasa nifanye kama nilikuwa nafanya kibarua, nifanye kibarua kwa hali ya juu. Kama na biashara, maana saizi wanawake wengi tunamiliki biashara vidogo. Mtu anamiliki biashara yake, anajichanga, anajichanga. Anamwambia kabisa mama yake kuna bwana hapa anakuja kumtolea mahali na barua. Bwana wewe anakuja, share anakuja kutoa barua ile barua kama 50,000 30,000 unajua kaitoa yeye. Kwenye barua ile inaitwa nyumbani. Nyumbani pale wanaongea vizuri mambo ya barua nini kila kitu. Haya, mahali pia naitafuta. Naenda kumpa bwana. Kama 500,000, 400,000 anaichukua yeye anakuja nyumbani.
Ayo.
Akaja nyumbani na wazazi,
Ah, jamani kalipa mahali.
kumbe nyi kuna watu ving'ang'anizi duniani.
Kumbe mahali umejilipia.
Mtu katoa kabisa hela mahali ili mradi tu ndo anampenda yule mwanaume. Unajua kinachotufanya sisi wanawake asilimia nyingi si wanawake sisi tuna akili gani? Kusema kweli najisema hata mimi pia mwanamke. Tuna akili fulani hivi. Yaani mimi mwanaume akiniambia kitu fulani au akinihamasisha kwa kitu fulani, unajua mimi ndo ushazama pale.
Okay, ukishaaminisha kwamba bwana hapo tunatengeneza maisha.
Inakuwa ni shida. Sawa sawa na ugonjwa. Kupona inakuwa ni tabu, unaweza kuhangaika hata miaka 3 mwingine. Ndio sasa na mapenzi na ving'ang'anizi. Kwa hiyo pale ndo najikuta ndio mimi hapa ndio nishapendwa. Akifanyiwa tu kitu fulani basi nimekufa. Ndio utakuta mtu anatafuta hela anatoa barua, mali, mtu anagharamia hadi gauni ya harusi, mwanaume atoe hata 100. Mbona ipo nyingi mambo hayo? Mwanaume anajifanya kwao kule anazuga sasa. Mimi sitaki shughuli nyumbani, mimi sitaki chochote nyumbani, labda tupike tu. Na hela kupika pia unatoa wewe. Mwanaume anakuja kumpa mama saa nyingine 500,000 au 400,000, mama hii hapa kwa ajili ya kupika wageni wanapokuja. Mimi sitaki mambo ya shughuli shughuli. Kumbe hana lolote. Hela atoi yeye mfukoni. Sasa ndio kinachokuja yule mwanaume ulishamlipia mahali kila kitu.
Eti mwanaume amemlipia mahali.
Ukiishi naye wengi kama si mtaani kwetu kule walikuwa wengi wewe.
Ah, sasa tuendelee.
Hey.
Tusiwatrendishe.
Yaani sitaki tu kuwasema. Na uzani nitawasema hivi wataka kabisa hizi nije kupigwa. Basi hasa mwanaume wa vile sasa ulimfanyia vile kila kitu ndio yule anakuja kutesa.
Si wewe ndio ulikuwa king'ang'anizi mwenyewe.
Si mng'ang'anizi.
Hajui thamani yako mpaka amejilipia mwenyewe.
Anaanzaje sasa? Ndio ukikaa ndani, yo mume wangu sio nataka kitu gani wewe vipi wewe mimi hela sina. Afu kwani mwenyewe nilikuwa nakutaka wewe? Mimi nilikuwa sikutaki. Hivyo ningekuwa nakutaka wewe barua umejilipia mwenyewe, mali umejilipia mwenyewe. Yaani sasa wewe umenioa. Kwa hiyo tuishi hivyo hivyo kama umenioa maisha yaendelee. Unakuja kuishi kwa raha hapa. Yaani ndio ule ung'ang'anizi mwingine ule wa kujipa jakalalo.
Kwa hiyo madam nataka useme tusisaidiane kwenye kulipa mahali. Hila ile ya mahali tusisaidiane na mke wangu na mwanamke yule ambaye anataka kumoa au yeye mwenyewe anayetaka olewe na mimi.
Hela mahali kwanza isaidii hivi nikwambie. Jamani waambieni. Msaidie mwanaume kwa hela zozote sio mahali.
Ya kuja kukulipia.
Mwanaume nyinyi wanaume nyinyi mnadharau fulani. Mwanaume hata ukimpa 100 uliongeza kwenye mahali lazima ataisema ile. Sasa 100 nini? Hela ya mahali jamani, msisaidie jamani hata mwe ving'ang'a vipi. Unatoaje hela ya mahali? Mwanaume ukimtolea mahali ndio sawa sawa na kudharau. Bora mwanaume useme nilimuongezea hela msingi.
Nilitoa 50,000 yangu nikamwongezea mwanaume hela msingi, nitagombana vipi? Lakini kwenye hela mahali mwanaume lazima atakusema tu. Siku kwa kuchoka. Pia mahali yenyewe si ulijiongezea wewe? Si ulitoa 20,000 ya mahali wewe? Dharau hiyo. Yaani kwa mimi nachoona jamani, wanawake wenzangu, msiwe ving'ang'anizi kupitiliza.
Nafikiriaga hiyo habari ya kuchangiana changiana mahali kwamba bwana tuwekeweke mahali, unakuta labda mwingine anaweka, isije katokea hiyo mahali ikalio kwa sababu mwanaume naye watu wanasema wanachangiana mahali bwana, ilifika 800,000 mwanaume akala yote, au alikuwa anachangiana mahali ile anakala labda nayo mwanamke, unakuta mwanamke naye kamua ale yote.
Mbona mambo ndugu yangu hayo ya kuchangiana? Hayo hata si mambo mazuri. Mume wangu ndio mimi ndio kufanya kazi hapa leo na 50,000 group naiweka.
Weke ya kutolea mahali hiyo.
Alafu kuna mwanaume mwingine sasa sio kupenda, ana tabia moja. Anajikuta kwamba nikwambie kitu mke wangu, tunasajili line. Yaani line inakuwa peke yake ile line ile. Jamani ogopeni. Mwanaume kwamba anasajili line, ile line inakuwa peke yake. Kwa hiyo line ndio kazi yetu kuweka hela yetu tu.
Ya mahali.
Mimi na wewe tunakusanya hela zetu mule. Ujue ile line sasa kashasajili yeye. Namba siri anayo nani?
Ya mwenyewe.
Sasa wewe ndio unavuja mwanaume, yaani wanaume jinsi wanafanya, yani muda mwingine wanaume msi mnatufanyaga vipi? Wewe tena unakaa tena kichwa chako, mwanaume wangu kaenda kuna ni mahali, tunaika hela mahali. Kumbe ile mwanaume ile hela sasa kuna demu wake kule nje kule. Yule demu ana shida na 100,000. Usizani hataitoa muda ule ana 100,000, afu ndo anampenda.
Wewe mwingine unajipeleka mwenyewe.
Yaani kusema kweli watu ving'ang'a ni wengi. Kwenye ndoa hizi sidhani watu wanakaa kwenye ndoa ni wanakaa kwa raha. Ni ung'ang'anizi. Yaani unakuwa ving'ang'anizi.
Kuna wengine wanasemaga ili kuhakikisha kwamba mapenzi huyu mwanaume labda anipende. Si unajua kuna ile mwanamke umeshasifiwa, wewe mwanamke una akili sana tofauti na mademu labda niliokuwa nao nyuma, au wewe una akili sana. Unakuta hata ni mume wa mtu una akili sana kuliko mke wangu. Mtu anatoa mahela yake anampa mtaji mwanaume. Sasa yule mwanaume anapokuja kumwacha yule anakuwa anang'ang'ania kwamba sasa tukiachana hapa mimi deni langu nitalipwaje?
Hao watu wenzangu wengi hao. Wewe eti baada ya uachane na mtu sasa hela ni nini yani? Yaani mbona siwezi huwezi ukawaza hela, niwaze hela kwa ajili ya maumivu.
Sasa ulimpa hela mtaji.
Sasa si ulimpa mwenyewe? Na ndio maana mimi kwenye maisha yangu nasema siwezi kumpa mwanaume hela ya kupitiliza kabisa, nimpe hela siwezi, huwa tupike tule. Jamani, ung'ang'anizi huo upo tena sana tu. Mwanaume upo kwenye mahusiano. Jamani, kwa wanaume wengine upo nao kwenye mahusiano, nyinyi wanaume ni wa nani? Ni waongo. Hanakuaminisha wewe. Saa nyingine maskini unafanya kazi kwa Wahindi. Wahindi unavyowajua wanavyozidi kutuma.
Okay.
Mtu kapata kihela chake saa nyingine 200,000. Mwanaume kashamwambia kwamba oh hela yani mwanaume mwingine anakudanganya. Ile hela tunafanya biashara, yani tunafanya wote. Sio kwamba mwingine anaichukua kwamba nipe mimi, a. Mwingine anakwambia tunatafuta tunafungua biashara. Anakuonyesha hadi kwenye simu ile biashara.
Okay.
Mwingine akakuchukua kupeka hata sehemu, kumbe ile sehemu sio yake. Wewe tena unakichukua kile 200,000, unampa yule mwanaume. Mwanaume mara siku mbili tatu mbona anakuyayusha vizuri, ndio yale nakuza ukipiga simu apokei. Ukifanya hivi yani mkato mkato. Mwisho wa siku sasa unaidai hela nini? Na ulimpa kwa mapenzi.
Okay.
Yaani watu jamani, ving'ang'anizi ni wapo, unampa mtu hela afu unazidi kuidai. Huyo sio kwamba anadai hela. Yaani asikwambie mtu watu wanaacha mabilioni. Huyo sio kwamba anadai hela wewe. Huyo ni bado anamtaka. Yaani yule ni bado yule mwanaume anamtaka, ile mwanaume ndo kasha move on. Ila yeye bado anang'ang'ania kwa yule mwanaume, bado mwanaume anamtaka. Na ndio maana kikaa kidogo anachukua simu, halo mimi ile hela yangu vipi? Mimi sina shida na wewe kabisa, ila na shida ile hela yangu. Hivyo udai 200,000 kweli? Na unajua kabisa yule mwanaume saa nyingine na mwanamke mwingine. Au yule mwanaume saa nyingine kasha kuacha kabisa, anatangaza saa nyingine ndoa. Wewe lakini bado unaitaka ile hela ya nini? Labda kaongezea kwenye mchango. Jamani, ving'ang'anizi ni wengi jamani. Ukitaka kuzungumzia wanawake hawa, sisi wanawake tulipokuwa ving'ang'anizi. Ndugu yangu wengi.
Okay, labda cha mwisho cha kumalizia madam, tunapomaliza waonye watoto au waonye wadogo zako, waonye na mama zako. Maana tunaweza tukawa tunaongea hapa tunaongea kama watoto wadogo wakati na wakubwa nayo yapo nayo.
Wamama wapo wengi tu, si ndio tunaolea ving'asti. Mtu analea king'asti.
Okay.
Yaani mimi jamani, cha kuambieni tu wadogo zangu, wadada wenzangu, watu wazima wenzangu, wamama wenzangu, maana mimi pia ni mama. Napenda kuambieni jamani, tusiwe ving'ang'anizi. Unajua sasa hivi watu wengi tunakufa na magonjwa haya, tunaanza kujiuliza tu ya magonjwa yametokea wapi. Kumbe ni huu ung'ang'anizi wetu. Tunafanyia matukio mengi. Jamani, hebu kwanza yani tukae tu wanawake fulani hivi wa kujitegemea na maisha yetu.
Tusiwe ving'ang'anizi wa wanaume ambao wanaotuumiza. Kwa mimi tu nawaomba tu ndugu zangu, tuwe wanawake yani wa kujiamini. Na mwanamke siku zote ukiwa kujiamini kwa mwanaume hawezi kukuumiza. Ung'ang'anizi unakuja kwa kuto kujiamini. Kwa mimi napenda kuambia hivyo.
Basi kama vipi wa subscribe?
Wewe naye ongea kwanza, sijaisikia.
Waambie wa subscribe.
Nini?
Wa subscribe.
Subscribe.